Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa karibu na kukuarifu kupitia mitandao yetu ya kijamii na matangazo yetu ya redio. DRC inaendelea kushuhudia machafuko yanayotokana na vita kati ya majeshi ya serikali na wapiganaji wa M23. Hata hivyo, wanawake ambao wengi wao ni wale waliokuwa wamepoteza makazi kutokana na vita wameanza kujiunga na makundi ya wapiganaji kama vile kundi la Wazalendo kujaribu kupambana na M23. Austere Malivika anaripoti kutoka Masisi ambapo mapigano yanaendelea.
Kubuya Ngulu Enike ni mama wa watoto tano. Kwa sasa ameshika silaha na kujiunga na kundi moja la wapiganaji wa APCLS, wakati ambapo makundi mengine ya wapiganaji inayojulikana kwa jina la Wazalendo ikiwa imeanza mapigano makali dhidi ya waasi wa M23 wilayani Masisi, wengi wao wakiwa ni vijana.
Nachukua silaha juu ya kupiga adui, wanatutesa sana. Ndio tuko naangalia kwanza hii position, ndio kwenye adui anaikala, fo tunamkimbiza atoke aende mwinchi yao. Ninaamua kupigana juu ya kukimbiza adui M23, ndio adui yangu mimi. Kufa ni kawaida, hata ningekuwa nyumbani ningekufa tu. Mimi nikufe na niko pigania nchi yangu.
Kubuya Ngulu Enike yuko na silaha ambazo hutumiwa na watu wenye nguvu na inayokuwa mstari wa mbele wa mapigano, lakini yeye na wenzie wameamua kutoka katika kambi ya wakimbizi na kujiunga na makundi yenye silaha kama hili la APCLS yake Javier Karahire.
Depu tuanze pigania, watoto hawasome, wamama yetu wanakufa, ndugu zetu zote zimepotea kwa ajili ya adui. Sana mimi napambana juu ya kumkimbiza adui aende M23.
Kwa sasa vijana wengi kutoka Masisi, Rutshuru, Nyiragongo, Lubero, Walikale wameunda makundi mbalimbali na kuunda kundi moja la Wazalendo.
Tuna haki ya kupigania nchi yetu, tutaogopa twende wapi? Wakati yenyewe wanataka kutunyang'anya udongo na udongo njoo mtu, tutaishi wapi tukishaogopa? Hatustahili kuogopa kwa sababu mtu mwenyewe alianza pigana na mkuki na upanga hawezi ogopa. Na bado hawayaona kitu kwa sababu hasira tunayo ya zaidi sana. Tunaendelea meme na watoto yetu batakuwa nyuma yetu. Hata haki za binadamu zinasema tusitumikishe mtoto. Mtoto ataacha jeshi iache kazi, sie tubakie tuko tunateseka, ataishi wapi? Tutapigana na baba mama zetu, na mfano njoo hii. Huyu ni mwanamke mwenye tuko naye kwanja la mapambano.
Wakazi wa Masisi wengi wakiwa ni wakulima, wakiomba serikali kufanya liwezalo kuhudumisha amani ili wapate chakula na watu kutoka katika kambi mbalimbali kurudi katika vijiji vyao, wakisema wanawake katika mji wa Sake wilayani Masisi.
Tunataka amani, tunateseka na njala jua M23, wakulima hawalimake tena jua M23. Huku kwetu tunaishi bien na wazalendo, hawana hakuna tatizo. Tatizo yenye iko tu pale ni kupiga adui kimbie kwa.
Utafahamu kwamba mapigano haya sasa hivi yamefanya zaidi ya wiki moja. Wapiganaji hawa kutoka Wazalendo ambao wengi ni kutoka raia wamesema kwamba wanafanya hivyo kuhakikisha washiriki katika uchaguzi unaokuja. Kutoka hapa kwenye uwanja wa mapigano eneo la Masisi, Austere Malivika, Sauti Amerika.
Shukran Malivika. Siku ya mtoto wa kike.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, Urahisi wa maisha.